Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ni Jumatano ya Disemba 6, 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear. Karibu sana PMTV, sehemu ambayo sisi tunakutana kwa ajili ya kupiga stories za kimichezo, tukiangalia yale matukio ambayo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile tukiangalia yale ambayo yanaendelea barani Ulaya. Utakuwa na mimi Justa Julius ambaye nitakuwa sambamba kabisa leo hii na Raymond Elias.
Marafyale.
Pamoja na Juma Shabani mzee wa Toronto. Mko fresh?
Salama kwema,
Kwema, Mungu anaisaidia.
kheri kabisa.
Unaweza ukamwita mzee wa tiba mbadala.
Mzee wa tiba mbadala.
Ya, cheo chake kipya hicho.
Wa kuipiga piga.
Ya, mzee wa kupiga piga, mzee wa tiba ya shingo.
Tiba ya shingo.
Aise.
Taifa liko mikono salama.
Kasheshe.
Mwakani inshallah tutakuwa tuna timu ya Taifa Stars ya wanaume. Mwaka unaofuata 2024 tutakuwa na Twiga Stars kwenye upande wa timu ya wanawake ya timu ya taifa.
Yaani unasema kama tuko nazo.
Michuano ya AFCON. Ndo taifa liko upande salama. Yaani hizi ni AFCON ambazo timu zetu zitaenda zaidi kwenda ya kwao, na nadhani ni maendeleo makubwa ambayo yanafanyika kwenye uwekezaji, especially baada ya kukubali sasa kukubali kwamba mpira ili tuanze kubeba generation nzuri, tukubali kuanzia kwenye upande wa msingi.
Yaani tuna AFCON na WAFCON.
Kwa hichi ndo kinachoonekana kwa upande wa sasa hivi ni kazi ya Karia.
Na hii ni kazi ya Karia.
Na leo hii tunapoizungumza Young Africans imekuwa ni sehemu ambayo yenye backline bora. Tunamzungumza Nickson Kibabage, si ndio? Tunamzungumza no, achana na Baka, Kibwana Shomari, tunamzungumza Dickson Job.
Baka, Kibwana Shomari,
Haya yote yalikuwa ni matunda ya yeye mwenyewe Abu Twalib Msheli.
Msheli pia
Yes, na Msheli.
Hii yote ni ile under 17 kama unaikumbuka ile ya Gabon.
Yes. Ile ya moto ile.
Ya, kwa hiyo sasa haya ni matunda ambayo tumeanza kuyaona kwa siku za hivi karibuni. Kama kutakuwa kuna mwendelezo wa mpishano wa kizazi juu ya kizazi, naamini baada ya miaka 10 tutakuwa tuna timu bora ya timu ya taifa zaidi,
Exactly. Mungu atatujalia.
bila shaka. Na nadhani umepata pia msukosuko, DM kidogo inachafuka.
Msukosuko nini? Nani huyo?
Eh?
Nani?
Yule kakwambia atakuja baada ya Priscilla. Ni matunda pia.
Juma. Juma. Aise bwana, hebu tuende tukaipull ya kwanza ambayo tuko nayo leo hii. Yes, tunaipull ya kwanza tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet ambapo promotion ya Royal Sports inaendelea kwa wale ambao wanabashiri ambao wanatengeneza mikeka ambapo mechi ndo maisha yao bwana. Yaani ukisikia Mashujaa anaingia dimbani leo hii na Tanzania Prison, basi hiyo ndo furaha yako wewe. Kwa hiyo furaha hiyo basi sisi PMBet tumeona iende sambamba kabisa na kutoa pikipiki kila wiki kwa wale ambao watakuwa wameweza kujikusanyia alama nyingi zaidi kwenye leaderboard kwa wiki nzima. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubashiri kwa kupitia PMBet, na mwisho wa siku mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki, mshindi wa pili akiondoka na pesa taslim shilingi 300,000, mshindi wa tatu akiondoka na 250,000, yani pesa inaenda inapungua mpaka kufikia mshindi wa 100.
wa 100.
Kwa hiyo ni wewe tu kuendelea kubashiri kwa kupitia PMBet. Lakini taarifa kubwa sana, taarifa zinazoendelea sasa hivi ni kuhusiana na vilabu vya Simba na Yanga, kwa sababu weekend hii pia na zenyewe zinaingia dimbani kwa upande wake, na kila mmoja ana matumaini tofauti tofauti. Ahmed Ally alizungumza kuelekea mechi yao, kuelekea hivi wanaelekea ni Morocco.
Wa Morocco,
Morocco.
Yes, wanaelekea Morocco.
Marrakesh huko. Sio tena Mohamed wa tano, anaelekea Marrakesh.
Ahmed Ally akasema wanaenda kuchukua alama tatu kule, lakini hizi alama tatu ambazo wanaenda kuzichukua kule, tunaizungumza Simba ambayo mpaka sasa hivi ina takriban mechi 6 imeshindwa kukusanya alama tatu. Hii ndio Simba ya Benchika kwa sasa hivi ambayo ipo kwenye mikono yake.
Yaani hizo mechi sita ni ukijumuisha na kwenye ligi of course.
Mpaka kwenye ligi.
Mara ya mwisho klabu ya Simba kuchukua alama tatu ama kuibuka na ushindi kwenye mchezo wote ilikuwa ni Oktoba 28. Oktoba 28.
I see.
Sasa hivi tuko Disemba, tuko Disemba.
Mwezi umekatika mzima.
Yaani ni kauli ambayo mashabiki hawapendi kusikia, viongozi hawapendi kusikia, lakini klabu hii ya Simba imeenda katika michuano ya Champions League bila kushinda mchezo wowote. Imecheza na dhidi ya Power Dynamos mechi zote mbili, zote imeibuka na sare. Imeenda kwenye African Football League michezo yote imeibuka sare, lakini pia sasa hivi kwenye makundi pia mechi za kwanza zote imeanza na sare, kitu ambacho pia sio kizuri kwa klabu ya Simba, na kuna sehemu walihisi wanakosea. Of course tumeona kwenye game iliyopita kwa Benchika kulikuwa kuna kama improvement ile body language ya wachezaji, ni kama wachezaji wanaanza kutaka mchezo, ni kama wanaanza kuona rhythm ile kwamba okay, sisi ni Simba, wanaanza kufeel ile momentum ya kwanza kuwa klabu ya Simba. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinakosekana ni kuweka mpira kwenye nyavu. Alitengeneza a lot of numerous chances, Onana, sijui Chama, yani walikosa nafasi mpaka niliona baada ya mechi kuisha watu wakanasema hivi Onana kweli kwa nini anacheza mpaka leo? Lakini ndio hivyo inatokea katika mechi ya mpira wa mguu. Kitu pekee ambacho kinakufanya ushinde mechi ya mpira wa miguu ni kuingiza mpira katika nyavu za timu pinzani, na hicho ndio kitu ambacho kinafeli ndani ya klabu ya Simba, hasa kwenye Simba hii mpya ya Benchika. Kama anaweza kakisoti hicho kitu, inaweza ina manufaa makubwa sana kwao. Tumeona wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Jambo la kwanza ni kutengeneza nafasi. Haya, ukishazitengeneza zitumie hizo nafasi, na ndio kitu ambacho Benchika amekuwa akilia nacho, na kama wanavyoenda kwenye uwanja huo wa Marrakesh kwa Wydad huko nchini Morocco, ambayo Wydad nayo sio kwamba ina trend nzuri ya matokeo. Ukiangalia Wydad ndani ya michezo yake 6 ya mwisho imeshinda mchezo mmoja tu na haijatoa sare, imekandwa michezo yote mitano iliyosalia. Kwa hiyo sio kwamba nao wako katika momentum kubwa kiasi hicho, na kumekuwa na sintofahamu za nje ya uwanja, mashabiki, sijui viongozi, masuala ya Mtei yanazungumzwa. Kwa hiyo ni kama vilabu viwili ambavyo vinafanana, yani kwamba Simba huko haijatulia kiasi hicho, uongozi sijui mashabiki, lakini pia Wydad kwa upande wao na wenyewe wamekuwa na sintofahamu. Kwa hivyo ni vilabu ambavyo vinakutana vyote vikiwa na kalba ya kutaka kuprove okay, sasa mi Wydad nimepoteza mechi zangu mbili za kwanza, Simba wametoa mbili za kwanza. Wydad kama anapoteza mchezo huu, malengo yake ya kwanza kwenda kucheza hatua ya 16 bora yanazidi kupungua. Simba kama anapata ushindi katika mchezo huu, zile hopes za kwamba zile point 10 wanaweza kuzikusanya inaweza ikaanza kwenda kuanzia hapa. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kubwa sana ya Simba kwenda na game plan sahihi na kuconvert nafasi ambazo zinapatikana kama kweli wana target, kwa sababu jana tumetoka kuzungumza kwamba wana target point 10. Kama wanataka kuzipata point 10, njia rahisi na ya kwanza kuifuata ni kuchukua point 3 kwa Wydad ambaye anaonekana msimu huu hayuko katika trend ya matokeo mazuri.
Ambaye bado anaonekana na struggle mpaka sasa hivi.
Na uzuri leo pia Wydad anacheza, of which club ya Simba imepumzika almost wiki moja. Kwa hiyo nafikiri kama kuna maandalizi, kama kuna Benchika, kuna vitu ameshaanza kuviingiza hii wiki, anaweza kaa ametumia kuwasoma game plan, amewasoma jinsi wanavyocheza Wydad, lakini pia tutaanza kuona baadhi, sio vitu vingi sana, baadhi ya mbinu ambazo Benchika ameanza kuziingiza ndani ya klabu ya Simba.
Okay, tukaenda kuziona leo sasa.
Baadhi, yani minor minor details, sio kwamba utaona boom timu imebadilika ghafla, no.
Baadhi.
Kuna vile vi minor details, determination ya wachezaji, positional awareness kwamba ukiwa sehemu fulani unatakiwa kufanya nini, lakini ile game plan kabisa itakuwa ni ngumu. Kwa
Kama hizi, lakini kama hizi timu ambazo zote zinatafuta kitu cha kwenda kuprove kwamba sisi baada ya pamoja na haya ambayo tumepitia au pamoja na haya ambayo tunapitia bado tuna uwezo kulipambania hili, Simba anaweza kuwa kwenye advantage kwa sababu mi naiona advantage ambayo iko nayo Simba sasa hivi ni kuwa na kocha mpya.
ya haki na ukwa.
Hii inaweza ikaleta chachu nyingine kabisa, kwa sababu kwanza ukiondoa tu ile wachezaji kushindania, kila mtu kuonyesha mimi ni bora, kwamba niingie kwenye mfumo wa kocha kwenye zile namba 11 za kwanza na mimi niwepo, kuna kitu ambacho mentality nyingine Benchika ambayo naamini inaweza kwenda kuingiza kitu cha tofauti kwa kikosi cha Simba.
Nadhani kutakuwa kuna changamoto kubwa kwa sababu ukiangalia Simba msimu huu rotation imekuwa kubwa zaidi. Ukiangalia Simba na Yanga, Simba wamekuwa na rotation kubwa sana kwa upande wa baadhi ya wachezaji, especially kuanzia kwenye phase ya kiungo kuja mpaka kwenye idara ya ushambuliaji. Kumekuwa hakuna mchezaji ambaye mwenye uhakika zaidi kuanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza, lakini na hii haiji tu hivi hivi, inatokana na namna ambavyo Simba wamekuwa na wachezaji wengi wenye viwango vya kupanda na kushuka. Inawezekana kitu ambacho kilichomshawishi Benchika kuweza kuanza na Onana ni performance yake ya mazoezini na kwenye mechi pia mazoezini, baada ya kufunga goli, na nadhani aliamini zaidi kwamba Onana inawezekana akawa ni mtu sahihi kwa ajili ya kuweza kuanza kwenye upande wa timu yangu. Of course kwenye jukumu ambalo Onana nadhani alifanikiwa zaidi ni pale timu ilivyokuwa haina mpira, alikuwa anarudi chini, anakuja kumsaidia Mohamed Hussein. Alikuwa kwenye baadhi ya matukio ya kupora mipira ulikuwa unamuona akihusika zaidi, lakini kwenye issue sasa ya kuja kwenye ubunifu wa kutengeneza nafasi za magoli nadhani kulikuwa kuna changamoto kubwa, lakini ni aina ya mchezaji ambaye ukimwangalia body language unaona tayari kashaingia kwenye upande wa mfumo zaidi wa mashabiki. Mashabiki kile ambacho walichokuwa wanamuona nacho akiwa nacho nchini Rwanda, katoka akiwa kama MVP, kama top scorer, hawakioni kwa upande wa timu yao. Kwa hiyo anajaribu kuweza kupambana na kutumia nguvu nyingi zaidi kuweza kuhakikisha kwamba alichokifanya msimu uliopita akiwa Rwanda akifanye pia na akiwa na hapa Tanzania akiwa na Simba. Kwa hiyo bado kumekuwa kuna hiyo changamoto, wachezaji hawampi mwalimu kile ambacho anachokitaka. Unaweza ukaanza na Onana asikupe 50 kwa 50, ukaanza pia kesho na mchezaji fulani naye bado asikupe kile ambacho mwalimu anachokitarajia. Kwa nadhani hili nalo limekuwa ni changamoto kwa upande wa kikosi cha Simba, lakini hata aina ya mfumo ambao alikuwa nao kocha Benchika na Eji kwa upande wa wachezaji wa Simba na bado naiona kama imekuwa ni changamoto. Benchika anahitaji timu ambayo itakuwa inafunguka muda mwingi, especially katika namna ambavyo ya kukaba pamoja na kushambulia. Of course sio muumini mzuri sana kucheza mpira mzuri, anakusubiri mpinzani uje, lakini akushambulie pia kwa kushtukiza. Ukiangalia Simba wana wachezaji wa aina kama hiyo, bado unaona changamoto. Chama ni aina ya wachezaji ambao wabunifu na wachezaji bora, lakini hawezi akakupa option nyingi katika upande wa hiyo mifumo ambayo Benchika pengine anaweza akawa nayo. Kwa hiyo na ndio maana bado hata yeye mwenyewe baada ya mechi amekiri kwamba timu yake ina changamoto kwenye upande wa eneo la ushambuliaji kutokana na aina pia mfumo pamoja na wachezaji ambao kawakuta kwenye upande wa kikosi cha Simba.
Washambuliaji.
Nadhani kama kuna kitu ambacho kitakachokuwa bora zaidi, viongozi wampe hichi kipindi kwa ajili ya kujenga timu zaidi. Kama issue ya ushindani, nadhani iwe ni msimu ujao, kitu ambacho siwezi kukiona. Kama sasa hivi mashabiki wanasusia kwenda viwanjani, sidhani kama viongozi wanaweza wakakubali kwenda na hichi kitu kwa zaidi ya miezi 6, wakiona attendance ya uwanjani kwa upande wa mashabiki ikifanyaje, ikipungua zaidi, kwa sababu hizi ni timu ambazo zinategemea zaidi mtaji kutoka kwa upande wa wanachama.
Na mashabiki.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa hii pressure ya ubingwa bado amempa, na hata yeye mwenyewe press ya kwanza anakuambia kaja kushindana, kaja kuibadilisha timu, lakini pia kaja kuchukua makombe. Kwa hiyo naona kabisa kuna mzigo mkubwa ambao Benchika kaamua kuvaa. Yaani hata sisi tungekuwepo hapa kwa situation ya Simba jinsi ilivyo, angechaguliwa mtu yoyote tu kwamba nenda kavae viatu vya Robertinho, hakuna mtu ambaye angeenda kukubali kwa sababu ya situation ambayo inaendelea zaidi.
Kweli Raymond, usingekubali?
Yeah, mi napenda kufanya kazi sehemu ambayo ni calm, ambayo na utulivu wa akili, ambao tunazungumza lugha moja. Na ukienda kwenye klabu ya Simba structure yake mpaka sasa hivi kuna lugha tatu zinazungumzwa. Kuna lugha ya mashabiki, lugha ya uongozi, lugha ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Hamna lugha moja. Kama wanaweza kaimend ikawa ni kitu kimoja, ndio kitu ambacho anakihitaji kuelekea katika mchezo huu. Yale mafungu mafungu kwamba hichi kikundi hichi kipo pale, hichi kikundi kipo pia kipo pale, wanatakiwa kumend na kuhakikisha wanaenda wakizungumza lugha moja mjini Marrakesh.
Ila I'm telling you, I'm telling you.
Kama
Ikitokea, sitamani itokee, lakini ikitokea Yanga imefungwa na Medeama, basi nawaambieni haya yote yanayoendelea Simba haya yatapungua.
Nzuri. Yeah, yani
Yaani kwa asilimia kubwa sana.
ubaya ni kwamba mashabiki wengi wa Kitanzania ni kama viongozi wanajua kucheza na akili za mashabiki, washajua wanataka nini. Mashabiki ingekuwa Simba inacheza hivi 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 inavyocheza na Yanga inafanya vibaya zaidi, wala haya matatizo yangekuwa yaonekana.
Yaani asingekuwa, kwani asemetokea baada ya kufungwa na Yanga?
Yaani sisi huwa tunafikiria kwamba sisi nataka tufikirie hapa. Mtanzania huwa anaangalia kwani furaha yangu ya muda huu ni iko wapi? Ndio kitu ambacho kinakuwa kinatuponza. Lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao sasa hivi wanauelewa mpira, wanaelewa mpira wa kisasa wanataka nini, na huko ndo ambako ndio maana kuna wale mashabiki wale vindakindaki wamekuwa wanadai wanataka transformation, wanataka kuona timu inasogea katika hatua gani. Lakini wale washangiliaji, unajua kuna mashabiki na kuna washangiliaji. Wale washangiliaji wao itakavyokuwa na iwe, ili mradi sisi tupate matokeo. Kwa nafikiri kuna mgawanyiko pia, tuwaelewe mashabiki lakini pia tuwaelewe washangiliaji wa hivi vilabu.
Washangiliaji.
Lakini
Kwani Benchika unajua aliondoka pale Usma kwa sababu gani? Mechi ya kwanza, mechi ya mwisho nadhani alifungwa.
goli moja na wale JS Kabylie wale, si ndio? Lakini baada ya kutoka uwanjani mashabiki walikuwa walimsubiri wakaanza kumzonga na kuanza kumrushia maneno ambayo ilifika hatua yeye mwenyewe yalimdisappoint na akaamua kuweza kufanyaje,
Mashabiki walianza kumzonga washangiliaji,
Kuondoka.
kuweza kuachia timu.
kujivua gao,
Sasa amekuja kwenye timu ambayo nao pia aina ya mashabiki ndo wale wale, na kwa bahati mbaya zaidi taifa letu limekuwa ni waumini wakubwa kwenye upande wa
Tena pengine zaidi ya wale.
propaganda, propaganda
mitandao hii ya kijamii. Kwa ina maana kwamba hizi clip ambazo mara nyingi huwa zinaruka sio kwamba haziwafikii viongozi, wanazifikia kuanzia viongozi, wachezaji mpaka na walimu. Kwa hiyo nadhani kaja sehemu ambayo yenye tension kubwa sana ya kimitandao, na kitu ambacho yeye hakijui kwamba vita huwa inaanza kupiganiwa mitandao na inakuja wapi kwenye
uwanjani.
Uwanjani.
upande wa uwanjani. Kwa hiyo nadhani Simba wasimpe pressure hiyo, wamwache kwanza afanye jambo ambalo pengine inawezekana likawa ni faida kubwa.
Unajua Juma, inawezekana uongozi ukawaombi pressure hiyo, lakini mashabiki wanataka nini?
Yeah.
Ndio maana nasema kitu pekee cha
Si Raymond, kuna Try Again mara ya mwisho mashabiki wameimba anatakiwa aondoke.
Yeah.
Kuna Murtaza Mangungu naye mara ya mwisho mashabiki walikuwa wanalia afanyaje aondoke.
Ndio. Ndio.
Na mechi ya mwisho tukumbuke kwamba viongozi pamoja na wachezaji wa Simba walikaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa
Naondoke.
Yeah.
zaidi ya masaa 2.5 baada ya mechi.
Ndio.
Ina maana kwamba kulikuwa kuna mashabiki ambao walikuwa wanawasubiri viongozi watoke uwanjani wafikishie nini malalamiko yao.
Ujumbe.
Ikiwezekana kuwatoa pale pale moja kwa moja au kikalike kikao cha dharura mashabiki wajue kipi ambacho
Kwani Juma, hiyo pressure yote imeanzia kutokea wapi?
nadhani kwenye msukumo wa matokeo mabaya.
Ya, na waliokuwa wanaanza kuzungumza ni nani? Ni viongozi wa ndani. Yaani kitu kilichopelekea klabu ya Simba ianze kufanya vikao ni nini?
Si kelele za mashabiki.
Kelele za mashabiki. Yaani kungekuwa hamna kelele ya
Kelele, yeah.
Kelele za
mashabiki,
Kusingo kuna vikao.
mashabiki.
watu ambao wana distort ile rhythm ya utulivu ndani ya klabu ya Simba mara nyingi huwa ni mashabiki. Viongozi huwa wana react baada ya mashabiki, na ndio maana mashabiki walipoanza kusema twende uwanjani, viongozi wakasema okay, subirini sasa, mmeanza kugusa maslahi ya klabu, inabidi tuzungumze, inabidi tufanye kitu ambacho itaonekana kitakuja kusaidia, inabidi wachezaji wawekwe mbele ya kamera waombe misamaha, inabidi waahidi vitu fulani, lakini
Lakini kitu mimi ninachokipenda zaidi kutoka kwa mashabiki, yani almost mashabiki wote wa Simba ukizungumza nao, hakuna mshabiki ambaye atampelekea lawama moja kwa moja mchezaji.
yeah.
Yani atamlaumu mchezaji, lakini atamlaumu mchezaji baada ya kumlaumu kiongozi.
Yeah.
Kwa hiyo tatizo wanalifahamu lilipo. Kwa hiyo lile tatizo liloko pale juu ndo linakuja
Na
Na kitu pekee cha kufanya ile tatizo liondoke, wanahitaji at least wins mbili kwenye michuano ya Champions League.
kuathiri mpaka huko chini.
Yaani hizi mechi mbili zilizosalia kabla ya mwaka unaofuata wanapocheza dhidi ya Wydad, nafikiri ni sehemu nzuri ya kuanzia kupata matokeo, kwa sababu trend ya Wydad nao sio nzuri kiasi hicho, lakini wasiingie kichwa kichwa, kwa sababu Wydad nao wamewaahidi vitu. Alikuwa ananichagiza Juma kwamba mashabiki sijui waliwavamia wachezaji kambini, wakawa wanaambia ni nini kinaendelea, tunahitaji matokeo, na inasemekana sasa hivi pressure imetulia na wanaanza rasmi michuano hii ya Champions League kwa kucheza dhidi ya Simba, na kitu ambacho Simba wanahitaji ni kupata matokeo mbele yao, kutuliza hii. Hebu fikiria tena Simba akaenda kule akapata sare au akafungwa. Fikiria pressure itakayokuwepo. Kwa nafikiri kitu pekee cha kutuliza hii sintofahamu
watalipuka.
Ni kushinda hiyo game.
ambayo ipo ni kushinda hizi mechi mbili zilizobaki.
Basi. Sawa, gazeti la Mwanaspoti leo hii wamesema dakika 90 kuamua usajili Simba Yanga. Dakika 90 kuamua usajili Simba Yanga. Tayari zimeweka bilioni 1.7 kibindoni kwa vikosi vyote viwili hivi. Lakini Gamondi na hesabu nzito. Ndivyo ambavyo imeweza kuandika katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti la Champion wamesema striker wa mabao mambo safi Yanga ni yule aliyewatungua Simba kafu. Na issue ya Chivaviro ipo hivi, imeandikwa hapo.
Ya, unaona klabu Yanga inahusishwa na washambuliaji. Unajua katika ile dirisha nafikiri wachezaji wengi ambao wanahusishwa na Yanga ni eneo la ushambuliaji. It's there for everyone to see kwamba Young Africans inahitaji mtu ambaye anaweza kahudumu kwenye box, inahitaji mtu ambaye anaweza ka convert half chance kuwa nafasi kamili. Kwa hiyo nafikiri wameangalia, na ukiangalia wana create a lot of chances. Yanga anaweza ka create nafasi 14 wakakufunga magoli 4, nafasi 10 zikawa zimeenda into waste. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye anaweza kaziconvert hizi nafasi, na haswa katika hii michuano ambayo ni ya kikatili. Unapocheza na hawa wakubwa kutengeneza nafasi 15 huwa haitokei. Yaani unapocheza na wakubwa unacheza kikubwa, unaweza kukuta game nzima umetengeneza nafasi 3. Sasa Unakuwa na mshambuliaji
Raymond, Unaamini Yanga wangekuwa na Mayele pia wange struggle msimu huu?
Ndio.
definitely.
Wange struggle.
Yeah, Mayele ni mchezaji ambaye sawa alikuwa anafunga magoli mengi, lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji nafasi nyingi sana ili kufunga
Yeah.
Yaani kilichokuwa kimetokea msimu uliopita Yanga ndio kinachoendelea sasa hivi kwenye eneo la ushambuliaji.
Lakini mi nadhani hii at least kidogo kuliko ya msimu uliopita.
Yeah, hii ni kwa sababu zamani msimu uliopita ilikuwa timu nzima inamtegemea Mayele peke yake.
Mshambuliaji mmoja.
Sasa hivi the whole team can score, lakini haina mshambuliaji ambaye yeye ndio timu inaweza
yeah, lakini pia kuna uwezekano pia Mayele angekuwepo, inawezekana mgawanyo wa majukumu ungekuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu magoli yangekuwa yanatoka all over the place.
ungekuwa ni mkubwa yeye. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi asilimia zaidi ya 75 ya magoli ya klabu ya Young Africans yamefungwa na wale viungo.
Yanatokea katikati.
Kwa hiyo angekuwepo mshambuliaji ambaye japo anahitaji nafasi nyingi, lakini ni pia huwa ana convert nafasi, kungekuwa na haueni, lakini sio kwamba
Ungekuwa na yes.
Yaani sio
ingekuwa ni tiba direct kwamba tatizo lingekuwa limekufa, no, lakini kungekuwa kuna ahueni kuliko hapa walipo sasa hivi.
kwamba washambuliaji hawapo, washambuliaji wapo. Na mwalimu alichokifanya kwamba aliingia, alikuwa anajua kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Fiston Mayele, si ndio?
Wapo wapi Young Africans?
Ili tutengeneze timu ambayo haitakuwa na pressure kwa upande wa washambuliaji, lazima tutengeneze majukumu ambayo kila mchezaji ambaye anaweza akaa kwenye penalty box atakuwa na uwezo pia mzuri wa kufanyaje, wa kufunga. Na Yanga tuliangalia kwenye michezo miwili mitatu, tukazungumza kabisa kwamba tatizo la Yanga lipo kwenye upande wa eneo la ushambuliaji. Kwenye mechi dhidi ya Kaizer walitengeneza nafasi nyingi, lakini wakapata nafasi moja. Kwenye mechi za Ngao ya Jamii, nadhani mechi ambayo kidogo ilienda kuwarudisha kwenye hali ilikuwa ni mechi dhidi ya Azam, walifunga magoli mawili. Kwa hiyo changamoto ilikuwa inaonekana ipo kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia ukiangalia mwalimu baada ya kuwapunguzia pressure sasa kina Kennedy Musonda, bado tatizo limeonekana lipo sasa kwa upande wa wachezaji.
Watatu.
Nafasi ambazo timu inatengeneza bado umakini umeshindwa kufanyaje kuweza kuonekana. Nadhani hata Musonda kuna namna ambavyo inatakiwa pia kuweza kuwajibika kwenye upande wa kikosi cha Yanga, kwa sababu katengenezewa timu ambayo ina uwezo wa kumzunguka kuanzia kwenye eneo la katikati mpaka sehemu za mbavu zote za kushoto pamoja na kulia.
Juma, unaamini kwamba Musonda ni mshambuliaji asilia?
Lakini yani kwa sababu kwa nature ya timu ambayo alotoka alikuwa anacheza kama mshambuliaji halisia, lakini
Lakini walikuwa wanacheza na 4-4-2, yeye alikuwa ni mshambuliaji msaidizi, hakuwa ni typical number 9.
ambaye wanakuwa wanapishana kidogo na namba 9 wake.
Kwa hiyo nafikiri Musonda alisajiliwa sio kwamba typical scorer, alikuja kama msaidizi endapo Mayele atashindwa kufanya kazi yake. Kwa hiyo nafikiri pia Young Africans wamekuwa na ile tatizo na hawajalisort, na kusema wanaweza wakapata mshambuliaji ambaye ni typical katika dirisha ya Januari ambayo itaanza 15 Disemba mpaka Januari 15, sidhani, sina uhakika huo. Sehemu ambayo unapata mchezaji yule bora mkubwa ni ile dirisha kubwa ya usajili ambapo unakuwa umepata sehemu ya kumstudy, lakini pia unamuinject kwenye timu yako kwa muda mrefu na anaweza kaelewa mifumo. Kwa hiyo nafikiri hata hili suluhisho ambalo wanaenda kulipata hapa, sidhani kama itakuwa ni suluhisho la milele, kwa sababu
Inaweza ikawa tiba.
Okay.
ukumbuke hata Musonda alikuja kwenye dirisha dogo, hakuja kwenye dirisha kubwa, ambaye pia inaonekana ni failure mpaka sasa hivi.
Yeah. Na mi doubt yangu ipo sehemu moja. Tunaambiwa Musonda ni aina ya wachezaji ambao wanapenda sana kugongana akiwa mazoezini, si ndio? Lakini kwenye mechi ni aina ya wachezaji ambao waoga sana kwenye zile physical battle.
Anafika Juma anafika bana, anafika.
Afiki, yani Musonda akikutana na beki katili, tupimane sasa. Musonda mara nyingi unamuona anakwepa sana yale matukio.
Yani all in all ni kwamba Musonda hapendi kuoperate kwenye box.
Yeah.
Musonda anapenda kuoperate nje ya box, anapenda kuoperate akiwa, yani asiwe kama yeye ni mimi ndo mshambuliaji kiongozi.
Akiwa pembeni. Lakini sasa anaoperate pembeni, anakuwa na mchango na timu, either assist au kufunga goli.
Lakini hiyo ni nature yake tangia akiwa anacheza Power Dynamo. Wakati Young Africans wanamsajili walikuwa wanajua kwamba kwa sababu ili umsajili mchezaji inabidi ufanye analysis yeye anacheza wapi. Yeye unamwangalia kwenye mechi zaidi ya 15 zote anapenda kuoperate kama yupo nje ya box, anapenda kuoperate kama second striker. Uwezo ukasema mimi sasa naenda kuconvert wewe kuwa typical number 9, of which wamejaribu Nabi imeshindikana, wamejaribu Gamondi imeshindikana. Kuna wachezaji nature yao, yani sehemu ambayo yeye anakuwa comfortable zaidi, unaweza kumwambia wewe unaweza kucheza kama leading striker, lakini akaendelea anacheza kwa kulikimbia box.
Mi nadhani Musonda ameshindwa mwenyewe tu kubadilika, kwa sababu kama umeambiwa cheza kama namba 9, ina maana ni wajibu wako sasa kama mchezaji kwanza kuadapt yale mazingira.
Namba 9 Juma, namba 9 zipo aina tofauti sana.
Kwa sababu mfano Mayele, si ndio? Mayele mara nyingi sana anasimama sana kwenye box. Akitoka pembeni ana madhara, akiwa katikati pia ana Ana madhara. Lakini ukiambiwa Mayele kaanza kucheza mpira akiwa kama kiungo, hauwezi ukaamini.
Unahisi kwa nini kuna wachezaji ambao yani kuna level labda ya Messi, kuna level ya Ronaldo.
Umeelewa?
Yani kuna mchezaji akifika pale, yani pale ndo uwezo wake umeisha.
Ndio amestaka hapo.
Yani pale kuna mchezaji ana talent lakini pale ndo imeisha. Yani pale Musonda yeye ndo anafanya yani mpaka basi. Yani yeye ndo uwezo wake umeisha pale kwamba mimi ubora wangu upo katika haya maeneo.
Yaani hiyo ndo limit yake imefika hapo.
Ni sawa sawa useme haya leo Mayele kwa vile unaweza ukaoperate kwenye flanks leo basi mechi zote wewe unatokea winga peke yake. Uwezo ukasema atashindana na watu kama akina Tuisila Kisinda. Anaweza akacheza kwa vile umempa majukumu, lakini kukupa ile accuracy ya ile sehemu ambayo anacheza ni mpungufu.
Okay. Sawa, gazeti la Champion limeandika pia viungo wa kazi Simba waongezewa dozi, lakini kisa Waarabu mabosi Simba wajilipua Morocco, huko Gamondi wafungia busta Medeama aingiza mfumo mpya kikosini, mastaa wala kiapo. Aingiza mfumo mpya kikosini.
Mechi ya kwanza mfumo mpya, mechi ya pili mfumo mpya. Sasa hivi ya tatu.
Sisi unacheza kutokana na watakao kutana nao. Unabadilika kutokana na unaokutana nao.
Na kuna mtu ashawahi kuzungumza kwamba akasema Gamondi hana plan B. Nadhani kaanza kuonyesha kwamba ana uwezo wa kubadilika kutokana na opponent ambaye anayekutana naye.
Ambaye anakutana naye. Okay.
Nadhani surprise kubwa ni kwenye mechi dhidi ya National. Mfumo ambao aliotumia hajawahi kuutumia tangu aweze kuja kwenye upande wa ardhi ya Tanzania, especially akiwa na kikosi cha Yanga.
Yanga.
Nadhani alifanya vile pia kwa sababu kwamba tayari kashajua namna ambavyo Waarabu wanacheza vipi, na yeye mwenyewe amefanikiwa kuweza kukaa kwenye falme za Kiarabu. Kwa hiyo anajua namna gani ambavyo anaweza kawakabili na kupata matokeo.
Sawa, basi hivi sisi ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye gia yetu ya kwanza leo hii moja kwa moja. Basi twende tukaangalie ambayo ametokea kimataifa kwenye gia yetu nambari 2. Yes, tunaipoll gia nambari 2 tukiwa tuko sambamba na PMBet ambapo promotion ya Royal Win inaendelea. Kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino, huu ni wakati wako. Msimu huu mpya magari yamebadilika. Sasa hivi inatoka Harrier pamoja na X-Ray. Kwa hiyo wewe tu ni kuendelea kuamua kucheza, kwa sababu mbali na haya magari kuna pesa pia ambazo zinatoka, ni kiasi cha 250,000. Hizi pesa pamoja na haya magari ni zawadi ambazo zinatoka kila siku, yani ni kila siku. Wewe utakapokuwa unaendelea kucheza, basi ule muda tu unapofika saa 4 za asubuhi kwenye website pale, inapofika kila saa 4 asubuhi, basi mshindi anatangazwa kwenye website kuambiwa kwamba mtu mwenye ID namba hii hapa ndio alishinda. Kwa hiyo wewe endelea kucheza kwa kutumia shilingi 500 kwa spin moja kwenye mchezo wote ule wa kasino, na utakapofanya hivyo basi utakufanya kuingia kwenye hili shindano la Royal Win. Na unavyocheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unazidi kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda.
Ya, nafasi nzuri zaidi ya kushinda.
Tuangalie ambayo ameandikwa kwenye kurasa za magazeti nyuma. Mwanaspoti amesema kuna shida.
Wapi tena hapo Justa?
Kuna shida.
Wapi?
Lakini kwenye hii shida zimewekwa picha hapa za watu wamevalia uzi mwekundu ambao una kola nyeupe na vipembe tatu, vipembe tatu vyekundu.
Jezi ya taifa.
Bwana, wamesema 2012 2013 ni msimu wa mwisho Man United kubeba taji la ligi kuu England dhidi ya kocha Alex Ferguson. Na mpaka sasa hivi kuna mataji 20 ligi kuu.
Miaka 10.
Hii ni idadi ya mataji iliyonayo Man United mpaka sasa hivi. Mechi inayofuata ni na Chelsea, eh?
Ya, leo majira ya saa 5:15 katika dimba la Old Trafford, United anakutana na Chelsea, haki na ukwa.
Leo sio inayofuata, ni leo.
Nani atamfunga paka kengele?
Hivi hapa kuna haki na huko bado?
Ya, yani wote hawafana. Yani wote yani wachekeshaji. Mimi nawaitaga wachekeshaji kwa sababu vilabu vyao kuna muda wanakupa game unasema wow what a team, lakini ndani ya sekunde mbili tena hey, mbona wako serious? Yani ni timu ambayo inakupa furaha, inakupa huzuni kwa pamoja. Ndio pia inavyoelekea kwa Chelsea. Chelsea kabla ile international break nikawa nasema okay, kuna timu imeanza kurejea sasa, lakini wakaja kupoteana tena dhidi ya Newcastle. Tena leo juzi kati tena wameshinda wakiwa wamepigwa kadi nyekundu dhidi ya Brighton. Kwa hiyo nafikiri ni timu ambazo bado hazijapata ile consistency ya kucheza vizuri, na ni timu ambazo mpaka sasa hivi hazitakiwi kuwa nafasi ambazo zipo. Chelsea nafasi ya 10 nafikiri, United nafasi ya 7. Yaani sio saundi nzuri kwenye masikio yako. Ni vilabu moja kati ya vilabu ambavyo ni vikubwa kusikia nafasi ya 10 na nafasi ya 7 haifai. Na leo wanaenda kukutana. Mara ya mwisho United anacheza na Chelsea alimpasua bao 4. United ilishinda bao 4, lakini kwa sasa ni ngumu kutabiri nani anaenda kushinda kwa mchezo wa leo, kwa sababu tena mchezo wa nyuma wao walitoka 1-1.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri Atakayekuwa mfanisi katika maboksi ndo atakayeibuka na ushindi.
Ndio atakayeondoka na alama.
Lakini nikukumbushe tu Onana katika michezo yake 14 aliyocheza ameruhusu mabao 20. Na kukumbusha 14 karuhusu mabao
Michezo
Hapo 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 Juma, Champion wamesema Onana alitoa mbadala Man U.
20.
Nadhani ujue bado kuna shida ambayo United wanazunguka lakini hawaioni, lakini kwa jicho tu la haraka haraka unaona United bado ni timu ambayo kwangu mimi naona kwenye phase zote tatu bado ana changamoto: eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, eneo la backline yao bado kuna shida. Sasa central defender kama kuna Harry Maguire pamoja na Luke Shaw, mnakutana na forward ambao kiwembe, lazima timu struggle sana. Kuna muda unaweza ukawa unamlaumu Onana kwamba kwa nini ana concede magoli mepesi zaidi, lakini kutokana na namna ambavyo timu yake inavyokuwa ikivukika kwenye baadhi ya maeneo kirahisi zaidi. Kwa hiyo kuna muda mimi siwezi kumlaumu mlinda mlango, lakini huwa analia zaidi na ukuta ambao alikuwa nao huyo mlinda mlango. Na kwa sababu ulikuwa unazungumzia miaka 2013 mpaka 2023, 12,
12, 13.
2013, almost ni miaka 10 na 11.
miaka 10, si ndio? Kuna legacy ambayo tayari ambayo Ferguson alikuwa ameshaitengeneza kwenye upande wa kikosi cha Manchester United, lakini tunavyoelekea kwenye siku za hivi usoni, Liverpool ataenda kwenda kuivuka hiyo rekodi, kwa sababu United ndio timu pekee ambayo wamechukua mataji mengi, wana mataji 20, si ndio? Liverpool sasa hivi ana mataji 19.
19.
Kwa hiyo ukizungumza United sasa hivi tunaizungumza United ya miaka 10 ya kina Robin van Persie. Van Persie wakati anasajiliwa na United, Ferguson alimwambia sikupi jezi namba 9 wala namba 10, nakupa jezi namba 20 kwa ajili kwamba tutaenda kwenda kuchukua ubingwa wa mara 20 tukiwa na wewe. Kwa hiyo na maana unavyozungumza United unavuta taswira kina Robin van Persie pamoja na kina Wayne Rooney. Baada ya hichi kizazi kuweza kuondoka, nadhani sarakasi imekuwa ni hiyo hiyo. Lakini Raymond anashangaa United kuiona nafasi ya 7 wakati toka enzi miaka dahali kipindi cha kina David Moyes ni ile ile United nafasi ya 5, ya 7, ya 6 wanacheza kwenye hiyo hiyo track. Nadhani watu ambao wamekuwa
Nafasi
Ilichukua nafasi ya pili bwana
wameshtuka zaidi
United kushika nafasi ya, yani kushika nafasi ya 7 tangia ameondoka Ferguson ni mara moja tu, ni mara moja tu kushika nafasi, yani kutoka nje ya zile top 6 kabisa ni mara
kwenye misimu 10, haizidi misimu 4 ambayo United ni mara moja tu, si ndio?
kwenye top 6.
moja.
Kwa hiyo kwenye 6 5, si ndio?
Yani 5 4, yani top 4 United imeingia pamoja na ubovu wake huu katika hii miaka 11 imeingia top 4 zaidi ya mara 7.
Mara 7.
Yeah.
Lakini si chochote kwa sababu timu ambayo kila muda imekuwa ikifanywa nini? Marekebisho.
Okay.
Lakini kuna muda pia unaweza ukawalaumu wawekezaji waweke mzigo, lakini angalia kuanzia kipindi cha David Moyes mpaka kina Louis van Gaal mpaka hawa, ni United ambayo imekuwa ina spend pesa nyingi.
Hamna mtu ambaye analalamika Glazers kama aweke mzigo Juma.
Sio yani kila msimu wanaweka sio chini ya paundi milioni 300 kwa ajili ya uwekezaji. Kwa kuna namna ambavyo kuna shida, na hata ukiangalia, nilikuwa naangalia wachezaji United wa sasa hivi, ukianza kuwa compare hata na kuwapeleka hata Spurs au timu zingine, unaona wengi wao hawezi wakapata nafasi.
Nikukumbushe tu jana Juma, nikukumbushe tu jana Justa.
Ningeshangaa.
Jana kulikuwa kuna press ya Erik ten Hag na kuna baadhi ya waandishi wa habari walizuiliwa kuingia katika hiyo press, na kitu wanachodai ni ile uvumi ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Na sio wamewazuia moja kwa moja.
Wamewazuia mpaka pale watapokaa, maana amesema sisi wangetufuata sisi na sio kuzusha uvumi ambao umeendelea kusambaa kwamba kwenye dressing room kuna watu wameshaanza kumkataa Ten Hag. Ni kama hawa wamekubali kwenda naye, hawa hawakubali kwenda naye, na wana doubt na kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo nafikiri baada ya kufanya hivyo ni statement pia. Haya, umewazuia waandishi wa habari na leo sasa zuia kufungwa.
Sema hichi aka kabwana ka dikteta sana. Unajua kwa sababu gani?
Sio dikteta
Kwa sababu mara nyingi kunakuwa kuna story ambazo zinazovuja, alafu anakuja kufanyaje kuweza kuzikanusha. Mimi sasa hivi naanza kumuelewa Ronaldo. Ile interview ya Cristiano Ronaldo ukianza kuireview unamsikiliza neno baada ya neno, unagundua kabisa kwa mambo ambayo aliyazungumza mengi yana uhalisia zaidi, kwa sababu ilifika hatua alimkataa, akasema katika maisha yake ya hapa United hamtambui kama Ten Hag ni miongoni mwa makocha. Kwa sababu gani? Ya namna ya falsafa zake ambazo alizokuwa nazo. Na lazima tuwe tuna doubt Cristiano Ronaldo, si ndio? Wameshindwa kuiva chungu kimoja. Naweza tukasema kwamba Ronaldo ana ego mpaka hawa watoto watoto, sio kina Jadon Sancho kina nani. Sasa hivi pia kinachotajwa ni kwamba hawana mahusiano mazuri na Rafael Varane.
ambaye ngoja Jadon Sancho pia ana ego.
Sio tatizo kwa sababu hawa ndo wachezaji ambao Ten Hag anaweza akawamudu.
Yaani unajua Juma, ngoja Juma, ukiingia kwenye dressing room wewe kama mwalimu au wewe ukiingia kwenye familia yako kama baba, inabidi uwe established kama baba. Yaani wewe mtu unayefanya kazi naye awe anajua title yako kwamba wewe ni baba. Ndio kitu ambacho makocha huwa wanakifanya wanapoingia kwenye dressing room. Cha kwanza ni kuestablish kwamba mimi ni baba na nitakuelekeza kwa kiasi hichi fulani. Sasa mchezaji, mtoto wangu wewe tuchukulie Juma, mtoto wako unamwambia kalete kikombe pale. Na kwa ne baba si uende mwenyewe. Utaona mwanangu. Acha basi.
Lakini sasa unajua umesikia Justa?
No, lazima uwe mkali wewe kama mzazi kwa sababu timu unapopewa wewe ni kama mzazi. Na wale ni wachezaji ambao wewe unatakiwa utoe out product kutoka kwao.
Mimi
Umesikia Justa cha mwisho? Jana nilikuwa naangalia interview ya Nemanja Matic. Anakuambia katika timu ambayo wachezaji walikuwa wanawahi sana mazoezini kipindi akiwa na Chelsea. Lakini baada ya kwenda United akaona kuna utamaduni tofauti, wachezaji wengi sana walikuwa wanachelewa kuingia mazoezini.
Matic kacheza chini ya Ten Hag.
Akamtolea mfano Pogba na Jadon Sancho, si ndio? Akasema kuna kipindi sasa mimi pia ikawa inaniuma kwamba kwa nini baadhi tunawahi afu baadhi wanakuwa wanachelewa. Yeye akawa mwenyekiti wa hilo jambo la kuwasimamia watu wanaotakiwa kufanyaje kuwahi. Anakuambia katika msimu mmoja tulikusanya zaidi ya faini paundi milioni, yani kwa hela ya Kitanzania ni kama vile milioni 358. Hizo ni faini ambazo walikuwa wanawachaji wachezaji wenzao ambao wanachelewa kuingia kwenye upande wa mazoezini. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba timu kama timu kila mmoja Mwinyi mule akiwa kwenye timu. Rashford unakuta naye Mwinyi, ukimkuta Garnacho naye ana ndevu. Kwa hiyo ina maana kwamba timu haina masikilizano. Humjui mwalimu nani, humjui mchezaji nani. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Ten Hag akienda pale kwa sababu ni timu ambayo haijafanikiwa kwa zaidi ya miaka 10, itakuwa ni simple kwa control wachezaji kwa sababu hawajafanikiwa mataji, hawajafanikiwa medali, kila kitu.
Okay.
Basi,
Sawa,
Bado imekuwa changamoto.
basi, basi, basi.
mimi naomba nimalize kwa taarifa hii ambayo Champion imeandika, imesema mastaa wamkataa Ten Hag United.
Basi.
Hii ndio taarifa ambayo imeandika kwenye gazeti la Champion.
Hiyo ndio ina ukweli.
Na hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gala leo hii. Mimi napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius. Raymond anapatikana ASAP_Raymond, Juma anapatikana Juma_Shabani95. Pia utatupata kwa PMTV TZ. Sitakutana tena hapa kesho. Website ni www.pmbet.co.tz. Ciao.
Crazy Rocket now available on PMBet.